Sabla, ni kwa nini haupokei simu zangu na haunipi mrejesho wote unaendelea huko uliko? Usitake kuniambia tayari umeshaanza kumpenda Ken na umesahau kila kitu tulichoongea mimi na wewe, si ndio?
Mbona kama uniamini? Nimefanya hii kazi kama rafiki yako. Mbona kama uniamini? Nimekubali kufanya hii kazi kama rafiki yako. Ina maana gani sasa kama uniamini?
Sabla, sio kama sikuamini, nakuamini, lakini huko unakoelekea sasa nashindwa kukuelewa, kwa sababu simu zangu hushiki, hunipi taarifa yoyote. Unafikiri mimi nitaelewa nini?
Sio kwamba sizioni simu zako, ila wakati unapiga nipo karibu na Ken. Unadhani nikipokea si atajua kila kitu?
Ina maana wewe uko muda wote na Ken, si ndio? Unakosa hata muda ambao unakuwa wewe peke yako. Hata missed call zangu pia huzioni. Unashindwa kunipa mrejesho wote. Hii imekaaje?
Kila kitu kipo vizuri na Ken tayari kashaingia kwenye mitego yangu. Hivi karibuni kila kitu kitakuwa kimekamilika.
Okay. Mimi nimepata safari ya ghafla, naelekea nje ya nchi. Nataka unipe taarifa kwa ukaribu kila kinachoendelea, na nitakaporudi nataka kukuta kazi yangu ikiwa tayari imeshaisha. Umenielewa?
Mbona ghafla hivyo?
Imenibidi, sababu kuna vitu vya muhimu sana nafuatilia.
Sawa.
Kwa hiyo.
Vitu viko hivi vululu vululu kabisa ndani. Kumbe binti analeta masiala. Hivi kweli mpaka mezani. Meza michanga mitupu. I say binti huyu. Hapana. Na hela yangu tena haipo. Atakuwa amechukua huyu. We Halima! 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 Nakuita mara tatu. Huitiki? Hivi unadharau kiasi gani wewe? Eh? Angalia sasa usafi uliofanya, umefanya nini hapa? Na ningekuja na wageni. Eh? Meza vumbi tupu. Hujui kilichokuleta? Hujui? Kwa hiyo unaitika hujui kilichokuleta wewe? Sawa. Hela yangu hapa iko. Nilikuwa nimeweka hela yangu hapa. Sioni.
Mimi sijui chochote kuhusu hela.
Hujui chochote. Na kwa nini vitu ndani viko hivi? Eh? Umekuja kufanyaje humu ndani? Kilichokuleta hukijui? Hujui kama umeletwa na nini humu ndani? Eh? Umekuja umekondeana namna hii. Saizi mashavu yamekutoka namna hii unaanza kuniibia. Eh? Au nikupeleke kule kabrini kwa wazazi wako? Nikupeleke? Eh? Una faida gani humu ndani kwangu wewe? Una faida gani kwangu wewe? Unajua nimetafutaje hizo hela zangu? Unajua jinsi niliotafuta? Sio unaonyesha sura huruma. Nataka hela yangu. Nipe langu, nipe langu, nipe langu, usinitilie huruma.
Mama.
Nini na wewe?
Shida nini hapa? Mbona unampokea hivi?
Binti mwizi huyu. Nimeweka hela yangu hapa, haipo. Toa hela yangu wewe. Sinitolee sura huruma hapa.
Mama, Halima hana tabia hizo bwana. Hawezi akachukua pesa ya mtu. Mimi namjua.
Kwa hiyo unamjua sana. Kukosa mimi kumleta hapo ungemjua huyo.
Mama, naomba unisikilize. Hiyo pesa ambayo unasema Halima kaichukua, hiyo pesa ulinipa mimi. Tena uliitoa hapo hapo. Mimi mwenyewe ulinipa. Nilikuwa nahitaji pesa ukanipa. Alafu sasa hivi unasema Halima ndo kaiba. Hiyo sio haki mama. Sio haki kabisa.
Na wewe nipishe.
Halima, pole kwanza. Alafu pia naomba unyamaze. Usilie. Hebu mzoee mama yangu ndo jinsi alivyo. Kuna wakati anakuwa katika tempa kama hii, kuna wakati anakuwa yuko sawa. Kwa hiyo naomba uishi naye jinsi alivyo. Halima. Halima.
Yaani hapa nilipo sielewi, niko mweupe. Sina hata mia, yaani hata chai sina, ikitokea da mtu ikitokea mvalangai hapa. Sina hata shilingi 50 mwanangu. Oa. Leo tutafute dili mwanangu. Kwanza ingia mtaa upi kwanza?
Sikilizeni niwaambie wanangu. Cha msingi sisi ambacho tunatakiwa kufanya, tunatakiwa tupige mchongo wa maana sana. Yaani kiwezekana hata maduka tukavunje. Sijui mnanielewa? Yaani kiwezekana hata nyumba tukavunje huko. Tupige mchongo wa maana, yaani kiasi kwamba tukipiga huo mchongo tunatoboa maisha.
Oh, mwanangu umeongea pointi. Yaani katika siku ambayo umeongea pointi leo, kwa siku ya leo umeongea pointi. Yaani nilikuwa najua kichwa chako kimefyatuka mwanangu, kumbe mwanangu zima kabisa mwanangu, huwezi kuamini. Sikiliza wanangu sasa. Mimi mpaka dakika hii mwanangu kuna mchongo mimi nataka niutoe. Oh, kuna duka moja fulani lipo mtaa wakati pale. Duka kwa Mangi pale, si mnaelewa? Vipi kwanza hiyo show yenyewe kwanza mnaweza?
Wewe vipi wewe unatuchukuliaje? Toa dili kama mchongo upo tuanzishe hata saizi au unasemaje?
Uhakika hapo wenyewe safi tu.
Naongea hiyo kwa sababu gani ujue? Au kabakaba njani njani sisi tunapata 200 sio vikubuku hivyo vitu tusaidie sasa hivi ujue. Inabidi tupige mchongo wa nguvu mwanangu. Umeona? Mimi naambia tukishavunja maisha tunatoka.
Kitu gani kimekupata kaka?
Usijali dada yangu. Hii ni kawaida sana katika kazi yangu.
Basi sawa, pole. Chukua haya, yatakusaidia.
Baharia. Mbona sikuelewi? Sisi tunaongelea masuala ya michongo hapo umekaa kimya tu yani. Sikuelewi ujue. Kwa mnamuelewa huyu?
Hamna wanangu. Mimi mbona nipo sawa.
Blaza wewe hauko sawa. Mimi nakufahamu ukiwa sawa. Mara kibao tu tunakuwa tugote hapa kijiweni. Kwa hiyo nishaukalili jinsi unavyokuwa, kama uko sawa uko sawa. Labda nikwambie kitu kimoja tu. Wewe laiti ungekuwa uko sawa. Haiwezekani sisi tunaongea masuala ya mchongo uko sehemu nyingine. Yaani uko mawazo uko sehemu nyingine. Laiti ungekuwa uko sawa wewe, ungekuwa unajumuika katika mawazo yetu. Wewe blaza hauko sawa, usizungumze uongo. Hauko sawa, sio kweli.
Hivi labda niulize kitu kimoja wanangu. Mapenzi ni nini?
Mapenzi? Yaani sisi tunapiga mchongo wa hela hapa, tunapanga namna ya kupata hela, tupate nini? Uona kumbe hapo umekaa kimya unawaza mapenzi. Wabaharia vipi? Unawaza mapenzi? Mnamuelewa kweli huyu?
Yaani Sisi tumekaa hapa kijiweni tunazungumza masuala ya michongo ya pesa. Mwanangu, wewe akili yako wote umewekeza kwenye mapenzi huko. Mapenzi brother yana wenyewe bwana. Mapenzi watu wenyewe wachoka kama kina Sharukani, umeona? Watu kama sisi tuna mambo mengine, masuala kama michongo ya pesa. Wewe nisikilize brother. Wafu ukiangalia kuzingatia hapa kijiweni wewe ndio una nini kama kitovu hapa kijiweni, au haiwezekani sisi tunazungumza masuala ya pesa, wewe unafikiria mapenzi. Sio kweli brother bana unachokifanya.
Unajua kuna mwanamke ananisumbua sana katika akili yangu.
Hi? Mwanamke? Wewe vipi wewe? Yule mtoto sikisha kwambia hakutaki. Kasha ukataa na wewe mkatae. Piga mapenzi chini, weka mchongo mezani, tujue tunafanyaje tupate hela. Wewe unawaza mapenzi ya nini? Hi? Uso ndo mapenzi mzee. Wabaria, Santana, alafu umebadilika hivi nyie.
Unajua kitu ambacho hamkielewi katika vichwa vyenu. Sio mwanamke ambaye mnamjua nyinyi yule kila siku.
Nini brother, nini unazungumza kitu gani wewe? Sisi tushakufahamu wewe ni mtu wa mapenzi, mapenzi tu tushakujua. Huna mapenzi chochote, ni yule yule mwanamke unayemzungumzia. Wewe umeshaambiwa ushakukataa. Sikizeni wanangu. Nyie kama mnaendelea kubaki naye endeleeni. Kwa vipi tuondoke?
Ah we, mimi siwezi kubaki hapa.
Baki naye wa nini?
Tuondokeni sasa.
Wako mnanikataa au vipi? Watoto vipi hawa? Nyinyi mnajua nini maana ya mapenzi nyinyi? Mnajua nini maana ya hisia?
Chumba huyo. Tafutia, okay. Ah, sashike simu jamani, huyo mama la mama. Mimi nimemiss yani.
Hello.
Halo.
Hello, baby.
Mambo.
Poa, mzima.
Ah, mimi mzima, sijui wewe kipenzi.
Niko poa kipenzi.
Ah, sasa mbona nawe unazingua kipenzi changu? Leo siku ya tatu umeniambia umefikia kwa rafiki yako hata kuja kuniona kweli?
Eh, jamani, kwanza sorry kipenzi.
Ah, basi fanya hivyo bwana, huwa haikuja bwana. Si unajua nimekumiss kipenzi changu.
Usijali kipenzi, nitakuja.
Ah, sasa sikia, wewe ukija fanya tuanze uniletee zawadi kidogo bwana. Si unajua bwana eh?
Wewe nawe unapenda zawadi.
Ah, lazima bwana. Si unajua nimekumiss afu long time hujaja sijakuona, unaona eh?
Basi sawa kipenzi, usijali. Naona niandalia nini?
Ah, wewe ukifika zawadi huwaga haitaji, utaikuta tu, usijali.
Kweli.
Yeah.
Basi sawa, nitafurahi.
Okay, basi sawa basi. Baadaye ukiwa unakaribia utaniambia.
Sawa, mimi nikiwa natoka nitakwambia.
Ah, sawa kipenzi.
Sawa, bye.
Okay, bye.
Sumbua dada yangu, mbona upo kwenye hii hali?
Sana.
Pole, kwa sawa. Yuko wapi na uko kwenye hii hali?
Tangu alipoondoka juzi mpaka leo hajarudi.
Hajarudi? Na vipi kuhusu dawa? Umetumia dawa yoyote?
Hapana. Sijatumia chochote.
Na vipi kuhusu kula? Umekula kitu chochote?
Hapana, sijala chochote tangu asubuhi.
Jamani, pole. Usijali, utakuwa sawa dadangu.
Nisaidie maji ya kunywa kidogo.
Usijali jamani, utakuwa sawa.
Naomba unisaidie kitu.
Niambie tu dadangu.
Ukaongea na rafiki yangu Alima, ukamwambia yale ninayopitia. Kama na chochote kitu akupe, ili niende hospitali.
Sawa,
Naumwa sana.
usijali dadangu, ila kabla sijaondoka nilikuwa nauliza kunaweza ukawa na chochote ndani nikakuandalia kabla.
Unga upo na mboga ipo ndani.
Basi usijali, mimi ngoja nikuandalie hata uji kwanza upoze njaa, alafu nitaenda kumwambia.
Sawa, asante.
Haya.
Wewe ndio nilikuwa nakutafuta. Mdogo wangu umefanya nini?
Mdogo wako yupi? Na unazungumzia nini?
Wewe unajifanya mdogo wangu umjui? Au kwa kuwa ulichokuwa unakitaka umeshakipata, ndio maana leo unaamua kumkataa? Bro, unajua uchungu wa damu wewe? Unajua damu ilivyo nzito?
Nisikize kwa makini dada. Mimi wala sina maana hiyo. Alafu kuhusu mdogo wako, yeye mwenyewe ndo alioniacha. Yaani alikuwa anaona kama nampenda sana. Kwa akaona kama vile mimi siwezi nikafanya chochote kile. Sijui umenielewa?
Kama unatafuna na mimi natafuna hivyo hivyo. Nimetoka huko mguu ba mguu be, namtaka mdogo wangu. Yaani leo sitaki maelezo yoyote. Namtaka mdogo wangu. Na mimi najua mara mwisho ulikuwa naye wewe.
Nisikize kwa makini. Kuhusu swala la mdogo wako, mimi kwa sasa sipo naye. Na huenda mpaka sasa tayari yupo kwa mabwana zake huko alikokuwa na chati nao. Aliyofanya mdogo wako tayari ameshakwisha. Na hapa sasa hivi ninavyoongea na wewe, tayari niko na penzi jipya.
Penzi jipya? Mimi nalijua penzi jipya? Mimi sitaki kujua penzi jipya, sijui nyozo mkalagale, hainihusu. Mimi leo namtaka mdogo wangu na mimi najua wewe ndo mpenzi wake na mara mwisho ulikuwa naye wewe. Mimi sitaki maelezo na vinamtaka mdogo wangu.
Nisikize kwa makini dada. Mdogo wako tayari alishamwaga mboga. Basi na mimi nimeshamwaga ugali. Na hapa ninapozungumza na wewe, mpenzi wangu mpya yupo njiani anakuja. Kwa hiyo sihitaji complain yoyote ile. Kwa heri. Achana na mimi.
Na litakalo mkuta mdogo wangu lolote utalipia, mshenzi mkubwa wewe.
Pole na usijali, utakuwa sawa tu.
Asante.
Lazima nakupige. Wewe si umenifunga moja unajiona mbabe.
Wewe huwezi nifunga, mimi sinakwambia.
Sasa mimi si ndo nakwambia. Cha kupiga 6-0.
Ila kipindi kile sio sasa hivi.
Oh, mama mtu. Karibu.
Asante.
Karibu sana mpenzi wangu. Leo umeni surprise kweli. Umekuja bila taarifa. No? Umekuja bila taarifa mpenzi wangu. Karibu sana. Mimi niko hapa na Vance tunacheza zetu game. Namwambia ni kweli leo lazima nimfunge magoli mengi sana.
Shem, mambo?
Poa, karibu.
Asante.
Salimu, sijui niwapishe kidogo.
Naam. Hapana, tuendelee kucheza mwanangu, na dakika hizi zimekaribia. Lazima hii mechi nikushinde. Tumeconnect dream mwanangu, tumalizie. Unaona unavyozidi kufunga huku. Cheza bwana, acha zako, cheza.
Wewe mbona uchezi?
Tulia, nimepigiwa simu ya kazi. Halo?
Oya,
Naam.
sikia mwanangu, hebu njoo kazini hapa mara moja, kuna ishu ya msingi sana, alafu muhimu.
Issue ya msingi?
Ndio, muhimu sana.
Sasa issue ya msingi kivipi na wakati unajua mimi leo nipo off?
Kaka, hii dharura. Kwa hiyo njoo chapu sana, hata dakika 2 zisipite.
Wa mwanangu, mbona wafanyakazi wapo wengi wenye uwezo kama wangu mwanangu, kwa nini usiwaambie tu mwanangu?
Jaribu kujielewa basi. Hii kazi nakutaka wewe, ndio maana nimekupigia simu ya dharura.
Basi poa, nakuja chapo. Mpenzi wangu, ngoja niwahi kidogo, kuna simu ya ofisi kidogo nimepiga hapa. Inabidi niwahi. Sawa mpenzi wangu. Nitakukuta basi. Basi chap kidogo mimi na wahi, sawa? Eh? Ni chap chap mwanangu na wahi. Sawa?
Kwa mimi nikusubiri au mimi nitoke?
Wewe subiri tu unarudi, maana huyo dogo amesema kuna transformers zimezingua.
Basi poa.
Poa poa chap.